Habari za kati popote pale ulipo na karibu ChazBeda TV kupata habari motomoto punde zitokeapo. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe wewe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na taarifa ambayo inakusogezea wakati huu inahusu masuala ya uteuzi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa baadhi ya viongozi na pia wengine amewahamisha. Taarifa hii nakuletea kama ambavyo imetoka katika Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Zanzibar tarehe 8 Disemba 2024. Taarifa kwa vyombo vya habari na kuletea taarifa kama ambavyo imewasilishwa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa John Jerry William Silaa mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Taarifa hii ya uteuzi inaendelea ambapo uteuzi umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhamisha baadhi ya viongozi. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Bwana Gerson Msigwa yeye ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Dr. James Henry Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Dr. Stephen Justin Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Bwana Dr. Suleiman Hassan Sesera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Steven Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Profesa Mohamed Yakubu Janabi yeye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ni taarifa hii ya kutoka Ikulu Ikulu ya Zanzibar, hii ikihusiana na masuala ya teuzi na uhamisho kwa viongozi mbalimbali. Naendelea nayo kama ambavyo imewasilishwa. Bwana Anderson Gulukwi Mutatembwa ametolewa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Mobhare Matinyi yeye ametolewa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamadi Hamis Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi CP Susan Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Na Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 ya mwezi Disemba 2024 kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Taarifa hii imesainiwa na Sharifa B Nyanga, Huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, nami nimewasilisha kama ambavyo imeletwa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu Zanzibar. Kila laheri kwa wateuliwa wote na wale ambao wamehamishwa vituo vingine vya kazi.